Watu wangu, natumaini mko salama. Ndio nimeelewa sasa hizi video vizuri. Mm. Maanake nilikuwa naona ni kama wametumia image ya Champee kunani, kama vile walikuja kwa studio, Champee ndio alibisha mlango, and then pia hiyo ya wale walivyokuwa baharini, nikawa naona bado wanatumia image yake ikiwa yeye analazwa chini. Sasa ndio nimeelewa alianza kufanya hii ndio akafanya ndio akamunani akamkulisha kiapo ama akamweka niseme nini, akamfanya nini, akamdedicate Champee kwa ule nini ujambazi wao ama nini hiyo nani kazi yao. Ndio sasa Champee akaja wa pili sasa, yani akija sasa hii akija kwa studio alikuwa kwa sha dedicatiwa, akifanya hii ya baharini pia alikuwa kwa sha dedicatiwa. Maanake tulikuwa tuwaona kwani wanatumia, wajua hawa watu wana nguvu za kuweza kutumia image ya mtu mwingine akawa waona huu mtu kumbe siye, unaona. Sasa kumbe ni hivi alivyo nini alivyomnania hapa, vile amefanya mambo yake hapa, akikula kiapo yake hapo, ndio vile alivyomfanya Champee na ile kumweka hiyo spirit ya kutana against watu wake wote ambao wanawajua, awe anawaona ni kama ni kitu ingine. Lakini Bravo, hiyo yote unayofanya, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na tena we mwenyewe usema nini, what goes around comes around, itakuregelea pia wewe, wakati wako utafika. Sijui hata ni kwa nini hawakukuua Mombasa ile wakati walivyokushika, manake haya yote yasingekuwa yanatokea. Mm? Haya yote yasingekuwa yanatokea. Lizi ndio huyo walikuwa wanamwekaeka wasema hawatamuua, hawatamuua, wanatafuta sijui nani, wanatafuta nani. Saa hii yuko wapi? Kama Lizi hayuko saa hii, na wewe dawa yako hii motoni inachemka, utainywa mpaka uimalize. Mm? Hawa watu hawa ha? Ndio maana Champee amekuwa anashutama hivi anafanya mambo zake hapo, yaani anasema sisi tunakunywa damu, sisi sijui tunafanya nini. Oh, nitakuja next time nikija kambe niko Anita. Yaani kumbe kazi ndio hii. Lakini watu wangu ni hayo, sisi tuzidi kuomba na tuzidi kuomba na kila kitu kitakuwa sawa. Hatukomi kuomba, tutaendelea kuomba na tutaendelea kuomba. Wakituonesha haya, na sisi ndio tunakaza mwendo, na sisi ndio tunajua pa kulenga mshale. Wakitufanyia video zao, wakituonesha hivi, na sisi ndio tunazidi kuomba zaidi, na sisi ndio tunazidi kuomba. Kila kitu kitakuwa sawa, kitakuwa sawa tu. Nawapenda sana, kindly subscribe kama huja subscribe, like the video, comment pale pia umeona nini, na Mungu awabariki sana sana sana.